Mtazamaji popote ulipo, karibu sana. Ni siku adhim, ni siku nzuri, ni siku njema, ni siku ya Jumapili ambayo wengi wetu tunaitumia kama siku ya mapumziko, lakini kwa wale ambao wana ndoto zao basi hakuna kulala hata siku ya Jumapili. Wapo wahenga waliowahi kusema ya kwamba mchicha ulianza kama mbuyu. Hapa kushotoni mwangu nipo katika kituo cha Kigamboni Soka Academy, kituo cha kukuza na kulea vipaji vya wadogo ama vipaji vya vijana ambao wana ndoto za kuja kuwa wachezaji wakubwa baadaye. Tunafahamu hivi sasa kuna wachezaji wa Kitanzania ambao walitokea huku huku chini. Tunawazungumzia wakina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakina Mzamiru Yasin Selemba, wakina Ibrahim Majib Migomba. Hao ni baadhi. Hata kipindi cha nyuma wapo wachezaji ambao walipita katika vituo hivi vya kucheza mpira akiwemo akina Mbwana Ali Samatta, Himid Mao Mkami Ninja. Tanzania inawafahamu, hata worldwide ama dunia kwa ujumla pia inawafahamu. Mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, ni pembezoni kidogo mwa mji wa Kigamboni ambao unapakana na bahari. Hapa ni Islamic Club ama Islamic Beach ambako kituo cha Kigamboni Soka Academy kinapatikana hapa. Kama una mwanao ambaye unahisi ana kipaji ama ana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, basi fursa ni yako wewe mzazi ama mlezi kuhakikisha unafika Kigamboni Soka Academy kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unafanikisha ndoto za mtoto wako. Na kwenda kuzungumza na meneja wa kituo hichi kwa upande wa watoto. Hii ni program ya grassroots ama program ya watoto wadogo. Nitakwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli, aniambie ni watoto chini ya umri wa miaka mingapi mpaka mingapi. Hii inasomeka Kigamboni Soka Academy, established mwaka 2013. Yeye atakuja hapa kunieleza mengi kweli kweli. Alafu hapa pembeni kuna kauli mbiu anasema excellence in training, result ni baadaye. Kila kitu fanya mazoezini, matokeo yatakuja baadaye. Nikwambie tu kwamba usituache mpaka pale ambapo tutakupa mkono wa kwaheri. Natumai tutakwenda kujifunza mengi kabisa, na hivi sasa nakwenda kufungua mahojiano yangu. Naam, meneja, tuanzie mbali kidogo. Hivi sasa mna watoto ama vijana ambao wana nia madhubuti ya kuweza kufikia yale malengo kama ilivyo kwa vijana wengine ambao walipita katika kituo hichi cha Kigamboni Soka Academy. Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya vijana wakiwemo Azam Football Club, Yanga, lakini pia hata club nyingine ikiwemo Kagera Sugar. Wote walipita katika kituo hichi cha Kigamboni Soka. Pengine kwa mtazamo wako, unahisi kwa nia madhubuti kutoka kwa wazazi, malengo ya vijana hawa yanakwenda kutimilia kwa 100%?
Aisee, kiukweli kabisa sijui tuseme ni zaidi ya 100% kwa sababu nafikiri ni zaidi ya 100% kwa sababu watoto wanaonyesha mwamko wa hali ya juu, wanaonyesha wana passion na wanataka hii iwe professional yao, na sisi bila kuwaacha nyuma, pamoja na msaada ambao wanapewa kutoka kwa wazazi, tunaamini kitu kinaenda kufanikiwa na haitaishia hapa.
Kuna zaidi ya 100%. Ndio. Ndio.
Nafikiri wataenda kucheza katika professional level kwenye nchi kubwa kabisa huko mbele na kushiriki kwenye ligi kubwa kabisa duniani ambazo zinafuatiliwa.
Katika sehemu yoyote ile lazima changamoto ziwepo. Umezungumzia malengo ya kituo kwa ujumla. Pengine utueleze changamoto ambazo mnakutana nazo kama walimu, lakini pia kama walezi. Baada ya mzazi mnafuata ninyi, mnawalea hawa vijana kwa muda mrefu kidogo, hususan katika siku hizi za weekend. Changamoto gani mnapitia kwa ujumla?
Changamoto ya kwanza, kwa sababu training zetu tunafanya siku tatu kwa wiki, tunafanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Ndio.
Ijumaa tumekuwa tumepata ugumu kidogo wa kuwapata watoto kwa sababu ya shule.
Ndio.
Ijumaa imekuwa ni siku ambayo tunapata watoto wachache sana kwa sababu wengi wanachelewa kutoka shule. Wakifika hapa unakuwa tayari wanapata muda mchache wa kutrain na watu wengine wanakuwa wanakosa kabisa kuja hapa kutrain na sisi.
Fatiki ile. Ndio.
Changamoto nyingine kwenye swala la discipline. Unajua watoto wanatoka kwenye sehemu tofauti tofauti tofauti, kwa kila mtoto ana tabia yake.
Tofauti tofauti, sahihi.
Kwa hiyo hiyo tumeichukua kama changamoto na tunadeal nayo sana kwa sababu discipline kwa sababu akitoka mzazi na sisi pia ni mlezi wake, lakini hatuishi kwenye soka tu, tunaenda kumshape katika sehemu tofauti tofauti.
Kama walezi sasa. Sahihi.
Kwa hiyo kwenye swala la nidhamu pia tunaliangalia kwa ukubwa sana.
Ndio. Ndio.
Changamoto zingine ni za kawaida tu ambazo huwa tunazisolve na zinaisha vizuri kabisa.
Pengine sasa utueleze vision kwa upande wenu kama walimu. Umezungumzia hapa kwamba kituo kina makusudio kadhaa ambayo yanahitaji kuweza kuwafikishia hawa vijana katika malengo yao. Nyinyi kama walimu ni kitu gani kinawajia katika akili siku zinavyokwenda, mkilala mkiamka, ni kitu gani kinawajia katika akili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mnawapeleka mbali hawa vijana hususan katika vipaji vyao vya mpira wa miguu?
I say mipango ipo mikubwa sana, mipango ni mikubwa sana. Kwa mfano kwa sasa tuna plani za mwaka unaokuja tuweze kushiriki kwenye mashindano makubwa sana ya vijana yanayojumuisha nchi za Afrika Mashariki, yanaitwa Chipkiz Cup, huwa yanafanyika Arusha. Tunataka tuwapeleke watoto wetu wao pia wakakutane na changamoto nyingine.
Ndio. Kule Black Rhino kule.
Yes. Lakini pia tunaenda tunatazama, tunaangalia kuna mashindano pia ambayo huwa yanakutanisha timu za nchi tofauti tofauti ulimwenguni, yanaitwa Gothia Cup, yanafanyika Sweden.
Ndio. Ndio.
Pia tuna mpango wa Ulaya hiyo, tunataka tupeleke watoto kule waweze kwenda kupata changamoto, wakapate marafiki wapya na wakapate exposure kutokea sehemu mbalimbali.
Sweden hiyo ni bara la Ulaya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mipango yetu ni mikubwa sana, lakini lengo kuu hasa ni kuhakikisha watoto wanafika mbali kisoka.
Tuzungumzie sasa hapa, kuna kitu ambacho amekizungumzia watoto ili waweze kupata exposure ni kuanzia umri wa chini ya miaka mingapi hadi mingapi ndo ambao mnawalea hapa, mnawafunza kabumbu?
Sisi hapa tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 14, miaka 4, sorry, miaka 4 mpaka miaka 19.
Miaka 4.
Miaka 4 tunaanza kumfundisha mtoto kuanzia miaka 4 mpaka miaka 19.
Ndio.
Hao ndo watoto ambao tupo nao hapa, tunawalea kisoka ili waweze kutimiza malengo yao katika upande huo wa mpira wa miguu.
Ndio. Pengine kuna maneno ambayo mwanafunzi ama mchezaji yoyote ameshawahi kukuambia kwamba meneja, mimi nina malengo ya kuwa mchezaji kama fulani, maybe wakina Sadio Mane ama maybe wakina Choupo-Moting, wakina Pierre-Emerick Aubameyang. Hawa ni wanatokea katika bara la Afrika, lakini pia wametokea katika mazingira haya haya katika vituo mbalimbali, halafu wakaenda kucheza katika bara la Ulaya. Kuna wachezaji wowote ambao wamekufuata ama wamekufesa ama wazazi wao pia wamekufuata kwamba meneja, ama wamemfuata mkuu wa kituo kwamba tunahitaji watoto wetu waje kuwa kama mchezaji fulani ambaye hivi sasa ni kioo cha jamii ulimwenguni?
Tumefuatwa na watoto wengi. Kuna wengine wanakuja wenyewe wakiomba nafasi za kuja kujiunga, mtoto mwenyewe, kwa sababu kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo hapa, kuna wengine wanaenda beach huku kuogelea na nini, lakini wakiona hichi kinachofanyika hapa, na wao wanakuwa ni moja kati ya mipango yao, wataka kufika mbali.
Mtoto mwenyewe. Ndio. Kwa mtu anaenda zake bichi hapa anaunga ruti hapa uwanjani.
Na anaunga ruti uwanjani, anakuja kuangalia, kumbe kuna watu wa rika yangu wanafanya hichi kitu na ni kitu ambacho mimi nakitaka, nataka nifike mbali.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuja kutuomba waweze kupata nafasi. Pia tunatoa sponsorship kwa watoto wale wenye talent, tunakuja tunamwangalia kama ana talanta hiyo ya mpira na hana uwezo wa kulipia hiyo ada ambayo tutakuwa nayo, kuna namna ambayo tunakuwa tunamwangalia, tunamsupport ili aweze kufikia na yeye malengo yake.
Ndio. Ndio. Fee. Ndio. Pengine mwitikio upoje kwa wana Kigamboni na kwa wana Dar es Salaam katika kuhakikisha wanaleta vijana wao katika kituo cha Kigamboni Soccer Academy?
I say kiukweli mwitikio umekuwa mkubwa sana sana sana. Nitoe pongezi kwa wazazi kwa sababu hichi ni kitu ambacho hakikuwa hivi nyuma.
Ndio.
Sio hapa tu, nafikiri hata kwa vituo vingine, lakini wazazi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama leo hii tuko na mechi hapa, wazazi pia wamekuja kwa ajili ya kuwatazama watoto wao, wamekuja kuangalia ni jinsi gani wako na kipaji hiki.
Kwa hiyo hawa tunaona pembeni hapa ni wazazi wa hawa watoto.
Yeah. Hawa ni wazazi wa watoto, wamekuja kuangalia ni namna gani watoto wao wako vizuri kwenye hii swala la soka.
Haya mambo tunayaona La Masia huko, Castella huko, wachezaji wanacheza, lakini pia wazazi wao wapo pembeni wanawatazama.
Ndio. Ndio.
Pengine kuna kitu ambacho nahitaji kukuuliza. Mmejiandaje kama kituo Kigamboni Soccer Academy kuhakikisha cha kwanza mnapeperusha bendera ya Kigamboni, cha pili mnapeperusha bendera ya Dar es Salaam, cha tatu mnapeperusha bendera ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi tunaona vituo vipo vichache, lakini pia Kigamboni Soccer Academy imekuwa ikitajwa sehemu ambayo imetoa wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu. Mmejipangaje kuhakikisha bendera ya Kigamboni Soccer Academy mnaipeperusha vilivyo?
Aisee, mipango ni madhubuti sana, mipango ni mikubwa. Sasa hivi tumeanza hapa, lakini tunataka Uweze kuexpand na kuicover Kigamboni yote.
Ndio.
Tukimaliza Kigamboni tutakuja Dar es Salaam yote.
Ndio.
Baada ya Dar es Salaam yote tutaenda mpaka mikoani na kuhakikisha Tanzania nzima tumeweza kuwafikia watoto hawa wenye hivi vipaji.
Ndio. Katika hapo kuwafikia Watanzania wote, mna mipango ya kuweza kuanzisha matawi ya Kigamboni Soka katika baadhi ya maeneo tofauti hapa mkoani na hapa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mikoa?
Ndio, mipango ipo, na kama sasa hivi tunashughulikia masuala ya viwanja na tunahitaji kuongeza idadi ya makocha ili wengine wao wanafanya training hapa, wengine wanafanya training sehemu nyingine, kwa sababu ya jiografia ya Dar es Salaam ilivyokaa, ya tuweze kuwafikia pia kutokana na maeneo yao, wawe sehemu ya karibu na waweze kutrain wote.
Ndio. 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 Watu wanatoka sehemu mbalimbali. Zungumza na Watanzania, zungumza na wazazi, zungumza na walezi ambao uko nyumbani wana vijana ambao wanalala wakiota kwamba siku moja anahitaji kuwa kama Sadio Mane, siku moja anahitaji kuwa kama Okocha JJ huyu, lakini pia na wachezaji wengine ambao wana uwezo lakini hawajapata ile nafasi. Zungumza nao, waalike Kigamboni Soka Academy kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji vyao.
Mimi nachoweza kuambia wazazi ni kwamba mpira sasa hivi imekuwa sio kitu tu ambacho watoto wanakipenda, imekuwa ni ajira pia, kwa sababu tumeona pia hata mishahara ambayo wanaipokea wachezaji hawa hapa hapa nchini kwetu, hatujafika hata huko mbali, ni mishahara ambayo inaweza kuzidi professional nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na swala zima la soka, kwa hiyo wawalete watoto wao hapa tuwafundishe mpira, na sio tu wale ambao wana vipaji, hata wale wanaotamani kucheza mpira hawana vipaji, hapa ndo sehemu wanaweza kutengenezwa, kwa sababu hata tukiangalia duniani kuna wachezaji ambao tunawaona ni direct players, sio kwamba walikuwa na talent hiyo, lakini wametengenezwa na wamefanya makubwa.
Mpira yani umekuwa kama biashara sasa. Ndio. Walikuwa na talent, right, ni kweli. Ni kweli.
Kuna mchezaji kama Erling Haaland, unaweza kumuona kama Steven Gerrard, ni wachezaji ambao wametengenezwa toka wadogo kwenye academy na wamefanya mambo makubwa.
Ni kweli. Ndio. Sahihi. Sawa, zungumza hili kwa niaba ya uongozi wa Kigamboni Soka Academy. Toa neno la shukrani, lakini pia neno lolote ambalo kwa upande wenu mmekusudia kuzungumza na Watanzania.
Kwanza kabisa tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya leo mpaka tumekutana tunafanya hii interview hapa, lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mavala TV na Njaro TV kwa kutufikia hapa leo kupata kujua mawili matatu kuhusiana na kituo chetu cha Kigamboni Soka Academy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana sana sana. Pia nashukuru ndugu mtangazaji kwa kuwa na mimi leo.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni meneja wa kituo cha hawa ni wachezaji na kwenda kuzungumza nao pia machache. Nikwambie tu wana umri mdogo kweli kweli. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Hussein Juma Bilahi.
Hussein.
Hussein Juma Bilahi.
Unacheza namba ngapi uwanjani?
Namba 5.
Namba 5. Unampenda mchezaji gani ambaye mpaka unacheza namba yake? Taja beki yoyote, beki kitasa unayempenda.
Chama.
Chama sio beki wewe.
Inonga.
Inonga Baka. Tueleze kwanza, ukiwa kama mtoto unajisikiaje kuwa mchezaji?
Najisikia vizuri kwa mchezaji mzuri sana.
Ndio. Una ndoto gani kama mchezaji?
Na ndoto nilikuwa mkubwa atakuwa nikuwe mchezaji mzuri bora, watu wanishabikie, mashabiki.
Ndio. Unatamani kucheza timu gani?
Timu yoyote nikitaka kuipenda sana.
Au sio?
Ndio.
Mungu akusimamie.
Asante sana.
Mambo vipi?
Shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Karim Mohamed Juma.
Abdul Karim, unatoka sehemu gani?
Kigamboni.
Kigamboni. Wewe unacheza namba ngapi uwanjani?
Kipa.
Kipa. Wewe kipa gani amekuhamasisha mpaka ukawa kipa?
Jigiji Yala.
Djigui Diarra. Wewe Yanga ni? Au sio? Zungumza sasa, nini malengo yako ukiwa kama mchezaji? Una ndoto ya kuwa nani?
Ana ndoto ya kuwa mchezaji mzuri hapa Tanzania.
Angalia kamera.
Na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania na kipa bora.
Ndio.
Watu wa mashabiki watanishabikia na nitafurahi. Nitafurahi kwa mashabiki wengi.
Zungumza na wazazi wako, waambie kwamba natamani na siku moja nitakuwa golikipa bora Tanzania.
Natamani kuwa golikipa Tanzania na niwe nadaka timu ya taifa.
Sawa, asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Wakati unacheza pale nilikuwa nakuona. Unaitwa nani?
Mux.
Muksin. Muksin, unacheza namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9. Kwa umekuwa kama Atsu marehemu, Allah amjalie amrehemu kwa alipo.
Ndio.
Pengine mchezaji gani ambao unampenda anacheza namba 9?
Mayele.
Fiston Mayele. Ndio maana ukamwiga. Eh?
Zungumza, unatamani kuja kuwa nani siku za mbeleni?
Ndio. Natamani niwe mchezaji mpira.
Mchezaji mpira wa timu gani?
Ndio. Yanga.
Wa Yanga. Sawa, asante.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Faisal.
Faisal Salim Feitoto.
Ndio.
Unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 10.
Namba 10. Mchezaji gani unampenda anacheza nafasi ya mbele?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Ndio mchezaji anayekuvutia.
Ndio.
Tueleze malengo yako ama ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu ni kuwa mchezaji.
Ni kuwa mchezaji wa timu gani?
Yanga.
Wa Yanga. Wote mnapenda Yanga kumbe?
Ndio.
Haya Aziz. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani? Angalia kamera sasa.
Ozili Shomari.
Ozil. Piga dana tano hapo. Imekataa, imekataa. Ozil unacheza namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7. Mchezaji gani anacheza namba 7 unampenda?
Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Ndio maana umechomekea. Hebu mwambie kwanza, mimi Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Una ndoto za kuja kuwa mchezaji wa aina gani hapa nchini?
Yoyote yule.
Timu gani unaipenda?
Yanga.
Yanga. Bwana, hichi kituo kina wachezaji wa Yanga. Njoo hapa. Unaitwa nani?
Raymond.
Raymond. Raymond, unacheza namba ngapi?
6.
Namba 6. Mkata umeme. Mchezaji gani unampenda wewe?
Skudu.
Skudu Makudubela. Unajua kupiga vidude? Eh?
Hapana.
Lete mpira kwanza Skudu anipigie vidude hapa eh? Ball dance hapo, achezea mpira Skudu Makudubela. Utaki kuubanda? Zungumza na watoto wengine, waambie kama wana ndoto za kuwa wachezaji, wapambane, wasikate tamaa, watakuja kuwa wachezaji wakubwa.
Hata kitama.
Zungumza nao, zungumza. Skudu mwenzako anaongea na vyombo vya habari, unaona aibu? Ehe, twende kazi. Zungumza. Hebu muongelee, unaitwa nani?
Kibwana.
Kibwana Shomari. Unacheza namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2. Tueleze kwanza, unampenda mchezaji gani?
Mimi. Che Malone.
Che Malone Fondoh. Wewe timu gani unaipenda?
Simba.
Simba bana, ipo siku utafanikiwa.
Mna ndoto za kuwa mchezaji. Ipo siku mtakuja kufanikiwa kama wachezaji wengine.
Angalia kamera. Ndio. Unatamani siku moja uje kucheza Ulaya?
Sana.
Au si? Si ndio?
Ndio.
Haya, asante sana.
Haya.
Bana mtazamaji, hawa ni wachezaji wa Kigamboni Soccer Academy ambao wanalelewa hapa na wanakuzwa hapa kutokana na vipaji ambavyo wanavyo. Watoto wa Kigamboni Soka. Mambo vipi? Mzuka.
Ndio.
Hao ndi. Mna nyimbo yao eh? Ah, imbeni nyimbo yenu tufunge. 1, 2, 3.
Kibwana, Kibwana,
Mshukuzi.
Jasiri
Bana, hao ndio vijana wana furaha kubwa kweli kweli. Wana nyimbo yao pia.
Akienda mbele anarudi nyuma.
Bana, wamemaliza na nyimbo ya kipepeo. Na nikwambie tu kwamba ni hapa tu, ni hapa tu. Yes, hao ni vijana wadogo wana furaha kweli kweli na wana nia na malengo ya kuweza kuwa wachezaji. Tumewasikia wengine wakiwa wanaogopa kamera. So unajua tena si kila mmoja anaweza kufanya kile ambacho sisi tunaokaa mbele ya kamera tunafanya. Kikubwa ni kuendelea kuwa support. Kama mzazi pia una mwanao, kijana wako, mlete Kigamboni Soccer Academy Geza jijini Dar es Salaam. Na nikwambie tu kuna kila kitu ambacho mtoto akihitaji kuweza kuwa mchezaji ana TV.